Nachoamini ni kwamba wanasema yule Simba mwenda pole, haraka haraka haina baraka. Kwa hiyo sisi nafikiri hatuna haraka kwenye hili, bado tuna subra kwenye usajili. Tunasubiria kwa sababu tunaona wanaoaga ni wengi. Kwa hiyo tunatarajia kuona kwamba hao wanaondoka, kuna watu lazima waingie. Na kama unataka ushindani, na kama alivyosema yeye anataka ubingwa wa Afrika, anataka Simba kuwa namba 1 Afrika, basi na imani kwamba utafanyika usajili bora na usajili mzuri, na hicho ndicho ambacho sisi wana Simba tunakisubiri. Kwa hiyo tuendelee kubomoa lakini nafikiri watajenga, tusubirie ya.
Ukisema usajili bora ndani ya Simba Sports Club ni jambo zuri, lakini mlikuwa mkihusishwa na Musa Balla Conte na mmeonekana kama mmefeli mitandaoni, inaonekana kama nyinyi mlikuwa mbioni kumsajili lakini mmefeli, kaenda Young Africans. Hizi taarifa wewe kwa mchezaji kama yule kwenda Young Africans zilikushtua ama wewe ulitarajia ama lipi ambalo ulikuwa unalifikiria?
Bala ni mchezaji mzuri, na kwa kweli kama alivyosema Ahmed Ally, alisema ni chaguo la kocha, na katika machaguo ya kocha kuna machaguo kadhaa. Nafikiri Yanga wametuwahi kwenye hilo. Niseme tu kitu kimoja kwamba kutuwahi kwao nafikiri ndio itawaamsha hao viongozi ili wajue kwamba nini wanatakiwa kufanya. Tayari hilo limeshatokea, tuwezi kuzuia. Ni mchezaji mzuri, wa mashabiki walipaniki kwa sababu alihusishwa na sisi, na mara nyingi ukisikia wachezaji wanahusishwa na Simba unakuta wanasajiliwa upande wa pili. Kwa hiyo kidogo ilileta pressure na ilifanya watu wamevurugwa sana pakubwa. Hata mimi mwenyewe nilivurugwa, lakini bado na imani na subra kuona nini kitatokea, kwa sababu safari hii tunatamani kuona wachezaji ambao sasa tutawasifia wakiwa wapo uwanjani, sio tutawasifia wakati wanasajiliwa wako kwenye makaratasi. Tunataka tuwasifu tukiwa tunaona wana perform na timu yetu wana perform uwanjani, wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo Bala kashaondoka, tuliumia, hiyo limeshapita. Nafikiri tusubirie mengine ambayo viongozi watakuja nayo au kocha katika yale machaguo yake, chaguo lingine, tusubirie na tuone nini kitatokea. Ila kwa Bala for real, kila mtu aliona kama vile viongozi wetu hawako makini na usajili, na ukijumlisha na taarifa za kwenye mitandao, taarifa zipo nyingi, kila mtu anaongea la kwake, anaweza kuongea, kwa sababu kwa Simba watu huwa wanaongea mengi, tuna zingine huwa ni propaganda, usipojua kuchuja mwisho wa siku yanatokea hayo. Bala ameenda, tulitamani, nafikiri wengi walitamani awepo Simba, lakini hilo tena halitowezekana. Tunasubiria kitu kingine ambacho kocha Fadlu amekichagua, tuone viongozi watatuletea nini. Na mimi naamini kwamba kwa hili la Bala na kwa ile pressure iliyotokea, Simba wataleta mtu ambaye ni bora zaidi ya yeye.
Mimi ni moja kati ya fans wako kwenye mitandao huko, huwa nakufuatilia. Nilikuwa naangalia, nimeona umeposti Kisugu walivyokuwa maneno yake yale kuhusiana na Balla Conte, lakini ghafla alivyotangazwa Young Africans wao kaposti ile clip ya Kisugu, lakini naona kulikuwa kuna kiimage pale kama ulikuwa unatabasamu, sijui ulikuwa unafanya nini vile.
Sio tu huyo peke yake, nafikiri kama mashabiki kadhaa hivi nimewaposti. Unajua kuna wakati mwingine usizungumze kitu ambacho huna uhakika nacho. Zile ni kauli ambazo zinapingana. Kauli ya kwanza mtu alikuwa anamsifia huyo mchezaji, ni mchezaji mzuri atakuja, afu kauli nyingine unakuja kumbeza. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kwa kweli wanawachanganya mashabiki wa Simba. Wanatuchanganya hata sisi mashabiki zao tunaowafuatilia na kuwatazama. Sasa leo unatuambia ni mchezaji mzuri, hawezi kwenda popote, atakuja Simba. Alafu kesho unabadilisha kauli, unasema kwanza ndo zile ambazo tunasema sizitaki mbichi hizi. Ndo maana mimi nimeposti, na yule ni kakangu, mimi kumtania ni kawaida, ni vitu vya kawaida. Lakini kusema kweli wakati mwingine tuseme tu kweli kutoka moyoni, tuwe wa kweli. Sio kwa sababu tu ni Simba na Yanga basi kwa sababu lazima ukibeze hata kizuri kilicho upande wa pili basi useme tu yule afai. Hapana, tunakosea. Wakati mwingine ukiamua kusema hiki kipo hivi, basi simamia msimamo wako, watu watakuelewa. Lakini leo ukisema hivi, kesho unasema hivi, unawayumbisha watu wako. Hicho ndicho ambacho kimetokea kwa Kisugu nafikiri na kwa wengine.
Nilihudhuria kikao cha Simba wakati wanaingia mkataba na udhamini mpya ambao nadhani bado hujaanza. Walisema mchezaji yote atakayehitajika basi lazima atapatikana.
Na huwa ni msemo ambao huwa wanasema mara kwa mara, lakini pia tunafahamu ukubwa na uwezo na utajiri aliokuwa nao Mohamed Dewji, kwa maana kwamba hawezi kushindwa mchezaji yoyote anayemtaka atue Simba, ana uwezo kufanya hivyo. Alifanya hivyo kwa kocha mkubwa kabisa Afrika. Kwa bara, unadhani ni kitu gani ambacho kilifeli? Ni benchi lenyewe tuseme la usajili ndio lilifeli, kwa maana mpaka Bala kaenda Young Africans, kwa sababu sidhani kama itakuwa ni issue ni ya hela.
Ishi sio hela. Ile ilikuwa techniques za bwana tunavujisha 1 2 3 tuone nani mtoboa mtumbwi. Sasa kuna mtu katoboa mtumbwi akaupeleka upande wa pili. Kwa hiyo sasa hivi boss kashajua nani mtoboa mtumbwi. Nikiweka vitu hadharani vinatoka, kumbe kuna watu huku wanatoa, basi mwisho wa siku anajua nini cha kufanya. Hiyo ilikuwa kama mfano tu. Kwa hiyo japo ni mchezaji mzuri, si mchezaji mbaya, na sisi tuna mahitaji kama hayo, lakini naamini kwenye hilo wataenda kulifanyia kazi. So hiyo ilikuwa tu ni mbinu ya kujua kuna usalama humu tulipo, tunaanza kwenda kufanya usajili sasa hivi. Je, usalama upo? Ngoja tuvujishe. Kavujisha kweli, ngoma ikaenda upande wa pili, wakawahi. Kwa hiyo tayari ilikuwa tu ni mtego.
Kanaswa, tuseme kanaswa, aliyehusika kanaswa.
Kashanaswa. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana unaona watu wanasema usajili haufanyiki, ila mimi ninachojua ni kwamba usajili unafanyika, tena usajili mkubwa unafanyika, lakini hakuna yule anayetoa siri. Sasa hajui nini kinaendelea, ndio mwisho wa siku mnasikia ndani ya klabu ya Simba watu hawaelewani, viongozi hawaelewani, kuna nini. Kwa hiyo mwisho ndio kama hivyo, kuna watu wamefungiwa milango. So usajili unaendelea na unafanyika usajili mzuri na mkubwa kwa taarifa ambazo niko nazo, na naamini watakuja wachezaji wazuri kwa upande huo. Yeah.